Tumepoteza mali mingi sana tumepoteza.
Mheshimiwa ashikana na serikali hii si kupenda kwetu.
Kwa majina nimekwambia naitwa Henry Mulupi, nilikuwa hapa lipo na
Naona niko achana na
enyewe nimehadhirika kwa sababu nilikuwa hapa na boutique imechomeka, na hiyo ndio ilikuwa tegemeo yangu. Sina kitu yoyote sasa penye nitaanzia ama penye nitasaidika, lakini
Na hiyo boutique pengine ulikuwa umeandika watu wangapi kazi?
nilikuwa nimeandika watu watatu kazi.
Na hiyo biashara yako pengine imekuwa approximately like how much?
Biashara yangu ilikuwa na approximately half a million.
Pole sana. Pengine ungetoa wito gani kwa serikali ama waheshimiwa eneo hili?
Half a million. Ningependa serikali inisaidie ama waheshimiwa wenye wako wanisaidie, manake nimeadhirika mahali pakubwa. Wafanyakazi wangu wako hapa, sio ati wako mbali, huyu akiwa mmoja wao,
CBD imeisha Shakahola.
akiwa mmoja wao huyu ndugu yangu pia tumekuwa na yeye, tulikuwa tumekania na yeye kazi. Sasa hatuna penye tutaanzia, penye tutaendelea.
kabisa kabisa.
Na pengine hapa kulikuwa na biashara kama ngapi?
Hapa kumekuwa na kazi, hapa pamekuwa na biashara kama biashara mingi sana.
Biashara mingi sana because ukiangalia hiyo lighting, hiyo line nyingine ni watu wamekuwa wengi, no less than 20 to 26.
Hapo tumekuwa tukiuza makaa.
Ukikuja hivi no less than 15 people. Ukikuja hapa katikati bado ni biashara ilikuwa inaendelea. Sasa tunaomba kama serikali wanaweza tusikia, because saizi venye tumefika hatuna uwezo, hatuna venye tunaweza fanya because manguo zote zimeungua, everything zimeisha. Hata usiku wa leo hatujui tutaenda wapi. Sasa tunaomba serikali ama mheshimiwa yoyote ambaye anasikia atujali na atukumbuke na akuje atusaidie, kwa sababu saizi option hatuna another ingine tena. Kama kuna uwezo ambao wakuja wasaidia watu, kwa sababu sisi ni wapiga kura, sisi ni Wakenya, sisi ndio tunawasaidia watoto wetu kwa sababu ya kukula, kukunywa, school fees iko hapo na vitu mingi ziko hapo. Sasa kwa saizi hatuna. Sasa tunaomba serikali itukumbuke, kama Mheshimiwa Ruto kama anasasikia atukumbuke na akumbuke CBD Ngando hii Dagoretti, akuje atuangalie na aone venye anasatuma watu wake, akuje atusaidie.
Mtaa inajulikana kama Baha, na maisha yote nimebaki nayo ni kwenda kwa UOI nipime hii nibaki bure. Lakini kama kuna mheshimiwa anasikia penye tuko, anione venye niko hivi, ndio ndaishi milele na milele. Lakini atokelezee, aone hakuna hata nguo yenye watu watavaa hapa, aone watu mattress hakuna penye watalalia, aone blanketi hakuna penye watu watajifunikia. Akuje tu aangalie hapa panaitwa CBD,
Ngando.
Ngando Junction, atokelezee aone venye tuko, kila kitu imesambaratika na mioyo zetu zimesambaratika, hatuna uwezo. Uwezo yenye tumebaki nayo ni wakuje, mali yote imebaki huko. Unaona matresi yangu ndio ile ile, ndio ya mwisho yangu, unaiona? Na kitanda hakuna. Hiyo ndio matresi ya mwisho yangu, ndio ile hata naiona saa hii, umeiona? Hiyo ndio matresi yangu ya mwisho, na sina ndalala wapi? Hata leo hii mi ni kulala tu kwa kona, kwa mtaro. Kama wako na wanajua kura iko, watokelezee. Sawa, hiyo ndio maoni yangu yenye nasema, wanisikie.
Tumeathirika sana, tumechomekewa kila kitu, hata nguo za watoto hatuna. Sasa tunashindwa tutaanzia wapi? Kama mtu mko na kitu kidogo, mjaribu kutusaidia tuweze kusimama, hata tupate pesa ya kulipa hata nyumba peke yake tuingie.
Na pengine hii moto ilianza saa ngapi?
Ilianza saa 7,
7 usiku. Na chanzo cha moto kenye ilikuwa?
hata siwezi jua juu venye nilisikia manduru watu wakisema moto moto, nikajaribu kuamsha watoto. Msichana wangu huyo mwingine akaanguka, hata sasa amezidiwa, ni mgonjwa, hawezi hata kutoka tembea. Hapo mimi ni mama single, sina mzee, mi najisimamia venye najisimamianga kila kitu.
Mi ndio baba, mi ndio mama.
Na pengine zimamoto walikuja in time.
Hapana, walikuja kaa moto imeshika sasa hii laini yote. Mi mpaka sufuria zangu zote zimechomeka, mpaka nashindwa nitaanzia wapi na watoto. Kwa kukaa hakuna.
Pole sana.
Achieng. Nichomekewa na vitu kila kitu kwa nyumba, hakuna kenye tumesave. Nikiwa na mtoto mdogo, mtoto ndio hata hajafikisha mwaka mmoja, bado ni mdogo. Sasa hakuna kitu ya kufanya, sina kila kitu, sina, niko hivi vile nimesimama hivi. Naomba kama usaidizi inaweza kuwa nisaidiwe tu, hiyo ndio naomba.
Hapa tuko wadi ya Ngando sehemu ya junction hapa Key West, msikilizaji, ambapo zaidi ya nyumba 37 zimeripotiwa kuchomeka mida ya saa 7 usiku. Chanzo cha moto hakijulikani, ila kuna biashara nyingi ambazo zimeathirika ikiwemo buchari, kumekuwepo na sehemu ya kuuza nguo na hata video ambapo waathiriwa hawajaweza kuokoa chochote. Wito kwao kwa serikali ni kuwa wanahitaji msaada ili waweze kukidhi mahitaji yao kama walivyofanya hapo mbeleni. Nikiripotia Mtaani Radio nikiwa wadi ya Ngando, jina langu ni Maureen Achieng.